بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ حفظه الله تعالى في أحكام المقابر في الإسلام: مسألة قبور المسلمين في بلاد الكفار. Masala ya makaburi ya Waislamu katika miji ya makafiri. Idha mata almuslim fi biladi alkuffar, anapokufa muislam katika miji ya makafiri, fa innahu yajibu ala waliyihi au man alima bihi min almuslimin, inawajibika kwa walii wake, msimamizi wake, au yule aliyemtambua katika Waislamu, an yanqulahu an biladi alkuffar ila biladi almuslimin, amhamishe maiti huyu kutoka katika miji ya makafiri kumpeleka katika miji ya Waislamu, hata yudfana fi biladi alislam, ili azikwe katika miji ya Kiislamu. Warada dhalika inda kathirin min ahli alilm fi kutub alfiqh, hilo limekuja kwenye vitabu vingi katika vitabu vya ahli alilm katika masala fiqh, katika vitabu vya fiqh. Qalu aidan, wakasema vile vile, la yajuzu an yudfana almuslim baina dhahranai alkuffar au fi maqabirihim, haifai muislamu kuzikwa katika makaburi ya makafiri au baina yao. Yani haifai muislamu kuzikwa baina ya makafiri. Ameenda katika nchi ya kikafiri akafa akazikwa katika maeneo yao au katika makaburi yao. Lianna fi dhalika isaatu lilmuslim, kwa kuwa kulifanya hilo ni kumfanyia ubaya huyu muislamu. Lianna maqabir almuslimina fiha arrahma wa maqabir almushrikina fiha aladhab, kwa sababu makaburi ya Waislamu ndani yake kuna rehma, wa maqabir almushrikina fiha aladhab, na makaburi ya washirikina makafiri kuna adhabu. Waqad suila Ibn al-Qasim min al-Malikiyya an nasraniya aslamat hina mautiha fadufinat fi quburi an-nasara. Aliulizwa Ibn al-Qasim katika wanavyuoni wa Kimalikia kuhusu Mkristo aliyesilimu wakati wa kufa kwake akazikwa katika makaburi ya Wakristo. Faqala Ibn al-Qasim idhhabu fambushuha thumma qsiluha sallu alaiha, nendeni kamfukueni katika kaburi hilo kisha muosheni na msalieni, illa an takuna kad taghayyarat, isipokuwa awe tayari kishabadilika mwili wake. Famadhhabu almalikiya wujubu nabsh man dufina fi maqabir alkuffar, kumfufua yule ambaye aliyezikwa katika makaburi ya makafiri, min almuslimina, katika Waislam, ikiwa hapajahofiwa kubadilika. Wa hadha an-naqlu wat-tahwil liqabri almuslim ila bilad alislam hasba alistita'a, lakini huku kuhamisha na kugeuza kaburi hili la Muislam kulipeleka katika miji ya Kiislamu ni kwa mujibu wa uwezo. Ama in ta'adhara naqluhu, ama ikishindikana kuhamishwa kwake ni ngumu, haiwezekani, fayudfanu fi biladi al-kuffar, basi atazikwa katika miji ya makafiri, lakini fi ghairi maqabirihim, lakini kama katika nchi hiyo asizikwe katika makaburi yao. Idha wujidat maqabir lilmuslimina yudfanu fiha, yatapopatikana makaburi ya Waislamu basi yatazikwa katika sehemu hiyo. Masala aidhan laha alaqatun bilqubur, pia kuna masala ambayo yenye kufungamana na makaburi. Qabru al-kuffar fi maqabir almuslimina, kaburi la makafiri katika makaburi ya Waislamu. Ittafaqa alfuqahau, wamekubaliana na vyoni wa fiqhi, ala annahu la an yudfana alkafiru fi maqabir almuslimina, juu ya kwamba haifai, ala annahu la an yudfana alkafiru fi maqabir almuslimina, juu ya kwamba haifai kuzikwa kafiri katika makaburi ya Uislamu. Qalu li anna qubur alkuffari mahallu aladhab walghadab, nasema kwa sababu makaburi ya makafiri ni sehemu ya adhabu na ghadhabu za Allah. Fala takunu hiya wa mahallu arrahma fi mawdhi'in wahid, kwa hiyo haiwezekani kaburi lake likawa na ile sehemu ya rehma katika sehemu moja. Yani yeye ni kafiri, vipi azikwe katika makaburi ya Uislamu? Anasema lima yalhaqu almuslimina bidhalika min ad-darar, kwa kile chenye kuwapata Waislamu katika hilo, katika madhara. Wastadallu bihadithi Bashir ibn al-Khasasi radhiyallahu anhu qala, anasema bainama ana umashi Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam, wakati mimi natembea pamoja na mtume wa Allah, marra biquburi almushrikina, mtume alipita katika makaburi ya washirikina. Faqala, akasema, laqad sabaqa haulai sharran kathira, wallahi hawa wameitangulia shari iliyokuwa nyingi sana. Thumma marra ala quburi almushrikina, kisha akapita tena kwenye makaburi ya washirikina. Faqala, akasema, laqad sabaqa haulai khairan kathira, wallahi zimewapita hawa manake khairi nyingi sana. Fahanat minhu iltifatatun, pakatokezea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam tazamo, akageuza hivi jicho lake. Faraa rajulan yamshi baina alqubur fi alayhi, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mtu anatembea katika makaburi akiwepo na viatu vyake viwili. Faqala, akasema, ya sahiba sibtiyataini alqihima, ewe bwana uliyevaa viatu vyako vizuri viwili, ya sahiba sibtiyatain alqihima, vitupe viatu vyako vivue. Qala Ibn Hazm rahimahullah, fasahha bihadha tafriqu quburi almuslimina an quburi almushrikin, pakasihi kwa hadithi hii ya mtume kutofautisha makaburi ya Waislamu na makaburi ya washirikina. Warawa al-Baihaqi fi kitabi al-Jizya an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu ishtarata shurutan ala ahli dhimma. Umar aliweka masharti kwa watu wa dhimma, wale ambao hawajaingia katika Uislamu lakini wanaishi katika miji ya Kiislamu kwa mkataba, maa daf'ihim aljizya, pamoja na kutoa kwa jizya. Waqad jaa fima katabahu ahlu dhimma li Umar min ash-shuruti, na imekuja katika yale ambayo walioyaandika ahlu dhimma kumpa Umar katika masharti, wa alla nujawira almuslimina bimautana hadhihi idhan almas'ala, na kwamba sisi tusikae jirani, tusikae jirani na Waislamu kwa kuweka maiti zetu, maanake tusizike maiti zetu pamoja na Waislamu. Hadhihi idhan almas'ala, haya ndio mas'ala. Wadalla alhadith ala wujubi dafn almayyit hatta walau kana kafiran, na hadithi ikajulisha juu ya wajibu wa kuzikwa maiti hata kama akiwa kafiri. La yakhusu dhalika alqaraba bal huwa amun fi kulli mayitin, haliwahusu ile watu wa karibu tu wa mtume pengine, bali hiyo ni kwa maiti zote. Kwa hadithi ya Ali radhiyallahu anhu anasema, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam inna ammaka ash-shaykha adhalla qad mata, ammi yako mtu mzima mpotovu ambao hajaingia katika Uislamu amefariki. Qala, mtume akamwambia, idhhab fawari abaka, nenda kamfukie baba yako. Thumma la tuhdithanna shay'an, kisha usifanye chochote, hatta ta'tiyani, mpaka unijie. Fadhahabtu fawaraituhu wajituhu faamarani faktasaltu wadaa li, basi anasema nikaenda nikamfukia na nikamwendea mtume akaniamrisha, basi nikakoga na akaniombea. Fa in sahha alhadith, hadithi hii kama itasihi, fa innahu yadullu ala wujubi dafni almayyit walau kana kafira, hii inajulisha kuzikwa maiti ya kibinadamu hata kama ni kafiri. Wayadullu lidhalika aidan ma rawahu Anas ibn Malik an Abi Talha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara yawma Badri bi 24 rajulan min sanadidi Quraish. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha katika siku ya vita vya Badri bi 24 rajulan min sanadid, magogo yale 24 ya Kiquraish, yani wale watukufu, wale viongozi wao sanadid, yani wale wenye hadhi katika wao, kasema yale magogo wale watukufu wao wale. Faqudhifu fi tawi min atwa'i badri khabithin mukhbithin, basi wote wakachukuliwa wakatupwa katika kisima, katika visima vya Badri ambacho ni khabith mukhbithin. Inaashiria kitu gani? Inaashiria wajibu wa kuwazika maiti hata kama ni makafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, hili linaashiria wazi juu ya uharam wa Waislamu kuzikwa katika makaburi ya makafiri au kafiri kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Haya ni katika mambo ya haram, takana watofautishwe Waislamu na makafiri, hayyan wa mayitan, akiwa hai mwanadamu na anapokufa kuwe kuna utofauti baina ya makaburi yao na sehemu zao za ibada na makaburi ya Waislamu. Na hii ndiyo taratibu ya dini yetu. Mtu asije akasema Waislamu wana ubaguzi, Waislamu wanajiona. Huu ndio utaratibu wa dini yetu na mwongozo wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.